Hili neno Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wamekuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu aliyenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele za watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Mstari tukapata kauli moja kwenye kitabu, kwenye mstari wa 44 anasema alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Kwa hiyo tutakuwa na siku 8. Hizi siku 8 zitakuwa ni siku za ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema ukomo, tunaona habari ya huyu mwanamke. Biblia inasema alizunguka kwa waganga, alimaliza mali zake zote kwenda kwa waganga kienyeji kutafuta uponyaji. Aliyatafuta, alihangaika. Inawezekana alienda kwa waganga kienyeji, inawezekana alikwenda hospitalini, lakini alipokutana na Yesu lile tatizo lake likakoma. Kwa hiyo ni siku 8 za ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo utaandika kichwa cha somo kwamba sasa basi. Sasa basi. Alizokuwa nazo hazikumsaidia chochote, maana hakupata jawabu. Kila alikokwenda hakuna mtu aliyeweza kumsaidia. Lakini habari njema ni hii ya kwamba alipokwenda kwa Yesu, alipoamini moyoni mwake, alipogusa vazi, Biblia inasema ile damu ikakoma. Kwa hiyo ina maana tatizo lilikuwa na kauli moja inayosema sasa basi. Kwa hiyo nitakuwa na wewe unamalizia sasa basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ina maana gani? Yamkini uko hapa asubuhi ya leo, yamkini umehangaika kwa muda mrefu, kuna mambo yanakutatiza, moyo wako hauna amani, ndoa yako haina amani, biashara yako haiendi, mambo yako hayaendi. Lakini ngoja nikwambie, tumemleta Yesu aliye hai, tumemleta Yesu ambaye anakomesha matatizo. Lakini ndani ya wiki hii Bwana yuko tayari kukuhudumia, Bwana yuko tayari kukomesha. Kwa hiyo haijalishi unaumwa, unateseka, au una ugonjwa ambao wanadamu wanasema kwa hili utazunguka sana, madaktari umehangaika kwa madaktari lakini hawajapata jawabu. Lakini leo hii nakwambia, ukiamini, ukikusudia moyoni mwako, ukija mbele za Bwana, lakini kama umedhamiria kutoka moyoni mwako ukaja mbele za Bwana ukilia ndani yako, Biblia inasema ya kwamba kama yule mwanamke damu ilikoma, na wewe kama na wewe umeteseka kwa muda mrefu, hata kama umehangaika kwa muda mrefu, hata kama umeombewa sana, lakini ukija kwa Bwana sasa basi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, tumekuja na habari njema, na leo tunaweka msingi. Tumekuja na habari njema. Hii wiki ni wiki ya habari njema. Haijalishi nyumbani kwako, hata kama kuna mtu amelala kitandani hajiwezi, ukimbeba ukija naye kule kulala kitandani kwake kutakuwa sasa basi. Haijalishi kama kuna mtu hawezi kutembea kwa muda mrefu, amekuwa kiwete, hawezi kutembea, ukija naye mahali hapa ndani ya siku 8 tatizo lake litakuwa sasa basi, maana Bwana Yote. Kwa hiyo atasolve matatizo yote. Kwa hiyo atahangaikia maisha yako siku zote, na hayo matatizo yaliyokutabisha kwa muda mrefu, wakati wake umekwisha wadia. Maana Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, wakati wa kuinuliwa kwako umefika. Oh, nayo ni sasa, wakati wa kuponywa umefika, nayo ni sasa, wakati wa kubarikiwa umefika, nayo ni sasa. Umekaa kwenye mateso, yamkini walikwambia wewe umerogwa na bibi yako, yamkini walikwambia kwamba wewe iko miungu na kushikilia. Sawa, imekushikilia kwa muda mrefu, lakini leo sasa basi, sasa basi, maana Bwana amekuja ndani ya mkorani, maana Bwana yuko mahali hapa kutwaa hayo matatizo. Haijalishi unateseka, haijalishi umetekwa, haijalishi umedharaulika, Bwana yuko tayari kukuinua. Bwana yuko tayari kukusimamisha tena, hata kama ulikata tamaa. Ngoja nikwambie, jipe moyo mkuu, Bwana ana haja nawe, Bwana ana haja na wewe mchana leo. Bwana ana haja na wewe ndani ya siku 8, ana haja na tatizo lako, ana haja na maisha yako, ana haja na ndoa yako, ana haja na watoto wako. Oh, ukizamiria kama huyu mwanamke alivyokusudia moyoni mwake, ukiamini Bwana anakwenda kukomesha tabu zako. Ukiamini Bwana anaenda kukomesha aibu yako. Ukiamini Bwana anaenda kukomesha magonjwa yaliyokukaba kwa muda mrefu. Oh, haijalishi hata kama unaumwa ukimwi, ninaamini Yesu anaweza kufanya, na nina uhakika, maana nimeomba na wengi wenye ukimwi, Yesu amewaponya. Kwa hiyo nina uhakika, haijalishi wanadamu wamesema haiwezekani, haijalishi walikwambia ukimwi huwezi kupona, wao wamekwambia huwezi kupona, lakini Yesu anasemaje? Yesu anasema ya kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie, kwake yeye aaminie. Na nilipewa amri moja, tulipewa amri moja ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hakusema wenye malaria tu, hakusema wenye mafua tu, alisema juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na neno moja ninalolisema, Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo wenye ukimwi kwa kupigwa kwake yeye amewaponya. Wenye kansa kwa kupigwa kwake Yesu yeye amewaponya. Kwa hiyo kikubwa ukiamini, ukiamini inawezekana. Hata kama mtu anakuambia amekupa historia ya kwamba nimeteseka kwa miaka mingi, ngoja nikwambie, mwambie twende kwa Bwana, maana tunalo wiki la ukomo. Bwana anaenda kukomesha hayo magonjwa. Haijalishi umeumia kwa miaka mingapi. Huyu mwanamke aliteseka miaka 12, lakini aliponywa kwa dakika 3 tu. Ndivyo ilivyokuwa kwako siku ya leo, ndivyo itakavyokuwa kwake huyo. Haleluya, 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 haleluya. Ni wiki la ukoma, ni wiki la ukoma. Hatuishi kwa historia, hatuabudu kwa historia, hatuombi kwa historia, tunaomba kwa sababu Mungu wetu yeye yu hai, na yeye ni jana, leo, hata milele. Kama alikomesha damu, hata sasa anakomesha damu. Kama alikomesha magonjwa, hata leo anakomesha magonjwa. Ukiamini utauona mkono wa Bwana. Ukiamini utamwona Bwana juu mchana leo. Ukiamini Bwana anaenda kukuvusha tena. Ukiamini hautobaki kama ulivyo. Ukiamini utainuka, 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 utainuka. Haleluya,